Kwetu mlango ulikuwa uko wazi, mlango uko wazi, wakawa naona nikaingia ndani pale.
Ndio.
Nafika ndani, kuna mbaba naye akaingia tu mara moja chap,
Kwa hiyo ukajiona huko nyumbani.
niko nyumbani kwetu huko kijijini.
Mahali gani? Hukujua kijiji gani?
Najua ni kijiji ambacho ni Daruni, Daruni
Panaitwa Daruni. Haujawahi katika hali ya kawaida hujawahi kujua kama Daruni ndo nyumbani.
au Kigomboe. Nyumbani najua kuwa ni nyumbani huko Daruni, lakini sijawahi kumbuka hiyo nyumba kuwa ni nyumba, ni eneo gani.
Haujawahi kujua nyumba yenu iko eneo gani. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, malaika alivyokusafirisha ukaona sasa hiyo Daruni nyumba ilikuwa wapi, ukakumbuka.
Ndiyo.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi tukitoka hapa tukienda, unajua nyumba ilikuwa wapi.
Nikakumbuka. Ndiyo.
Okay, tuendelee.
Basi kwa sababu ile nyumba yetu ilikuwa kwenye kimlima fulani hivi.
Ndio.
Sasa huyo mbaba alivyokuja, huyo mbaba akatoka nyuma ya nyumba yetu akaingia ndani akiwa amevaa kanzu na kibaragashe.
Ndio.
Kaja na nani na kitu kashikilia kwenye kanzu. Kitu hicho ni koa, kwa wale wanaojua koa, zile koa za nani, konokono, ile yale majumba ya konokono yale.
Majumba ya konokono.
Ndiyo.
Aha, ndio.
Ile jumba la konokono lilikuwa, akaingia nalo pale ndani, akachukua baadhi ya vitu. Kuna vitu ambavyo ameokotokota pale mpaka na nguo zetu akatoka nazo.
Akati
Alivyotoka, anavyotoka na mimi nikawa ninamuona yule mbaba.
ukamwona huyo mbaba. Aha.
Akawa amechukua na kijembe kidogo hivi, vijembe vile vya wanaolimia mpunga wale.
Ndio.
Kaenda nacho kwenye nani, kwenye mgomba.
Kwa hiyo kachukua kinanilichi kijumba cha konokono.
Kijembe kimewekwa vitu na nani na vitambaa.
Kijumba cha konokono kimewekwa ndani vitu na vitambaa fulani. Aha.
Ndani ya hicho kijumba cha konokono kuna kitambaa chekundu na cheupe.
Ndio. Na cheupe. Aha.
Alafu na vitu vingine ambavyo kama kuna nywele nywele
Kama nywele nywele ndani ya kijumba cha konokono.
na kucha hizi.
Tuendelee. Na kucha. Oho.
Lakini hizo kucha ni za baba,
Ni kucha za baba yako mzazi.
za baba yangu na mama yangu.
Ulijuaje kama kucha ni za baba yako mzazi? Kuna mtu atauliza. Ulijuaje ukiwa ndani ya maono?
Walikuwa wanakata kucha. Wale wanakata kucha.
Walikuwa wanakata kucha. Ehe.
Wakati wanakata kucha, yule ndio akaokota zile kucha.
Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho, wakati huko huko uliona baba yako alivyokuwa anakata kucha. Kwa hiyo alivyokata kucha tu,
Wako na mama wanakatana.
wanakatana kucha, baba yako na mama yako.
Ndio.
Walivyomaliza kukatana kucha,
Yule akaokota zile kucha akaweka, akachukua na hivyo vitambaa akaweka huko na
akaweka kwenye kijumba cha konokono. Aha, ikawaje?
ndio akaondoka navyo akaenda kuvifukia kwenye mgomba.
Akaenda kufukia kwenye mgomba. Aha, baada ya hapo ndio, ndio,
Wakati anafukia mimi ninamuona, lakini anajitia hataki nifanye nini? Nimuone vizuri usoni.
hataki umuone vizuri, we ukawa unamuona katika ulimwengu wa roho. Sasa ni wakati unamwangalia ni kama akawa mtu anayeona aibu.
Ndio.
Tuendelee.
Na mimi wakati huo niko kuna mvule kwenye hilo eneo kuna mvule.
Ndio,
Sasa mimi nimejibanza katika mvule, naangalia vile anavyofanya.
umejibanza kwenye mvule, sasa unaangalia anachofanya. Mvule ni mti.
Ni mti wa mvule ule.
Okay, aha.
Yaani ndio hicho ambacho mimi nimeona, na akawa anatamka maneno.
Akawa sasa anatamka maneno huyo mzee, ndio
Yaani ninafukia hivi vitu hakuna kufanikiwa. Hii familia ni familia ambayo itakuwa maskini sana, laana ni, yani ametamka maneno ambayo yani ni ya laana
ni ya laana kwa wazazi wako na uzao wao.
kwa wazazi na uzao wao. Ndio
Okay, huyu mzee unamfahamu?
huyo mzee namfahamu, ndio
Unamfahamu kwa sura na unajua ni nani na hata jina unamfahamu.
na hata jina namfahamu, ni ndugu yake na baba.
Ni nani kwenye familia yako? Ni ndugu yake na baba.
Ndio,
Okay, kwa hiyo mpaka sasa hivi umeshajua adui aliyelaani ukoo wako, uzao wa baba yako.
ndio, ndio,
Umeshajua kwamba mapito mengine unayoyapitia ni kwa sababu ya huyu mtu.
ndio.
Kwa hiyo kumbe ibada ya